Morning, good morning, good morning and how are you? Ni mko wazima? Natumai pia mko wazima. Hii ni video nyingine nimeitoa kwa wakati mmoja na hiyo ambaye mliona asubuhi. Na hapa hivi niko na swali moja ama mbili. Leo I think nauliza tu maswali. Na hizi maswali ni maswali ambazo zinaweza kuwa na miguu na zingine hazina miguu, zina mikono pekee ama zina midomo tu pekee na macho. Hapa hivi kuna swali nataka kuuliza. Do you think Fred should go and help Senior David? Do you think he should go and help them? All right? Then, do you think there is a hidden agenda between Musungu Mutuse, huyu Mzungu Mutuse, huyu officer, and Fred? Do you think kuna siri fiche ambazo hatuelewi? And then do you think Senior David can trust Musungu Mutuse again after what happened alipompea maofisa Bonoko, magaidi wenye tamaa? Do you think he should trust him again? Akimletea tena Fred. Sasa hapa hivi ile kitu inaleta confusion sana ni moja tu, kwa sababu anamletea Fred ambaye ni Fred, yani wa karibu kama brother wa Senior David. And Senior David, he is very happy. And me too, I'm very happy. I'm very happy. At least nani anaitwa nani? Fred aletwe pale hivyo na asaidie Senior David. Na Senior David anamtrust sana, ni mtu wake wa karibu sana, mtu wake wa kitambo sana, yani wanajuana. Huyo hata ndio DCI wa kwanza ambaye alienda kwa Senior David kuanza kumsaidia kwa hizi mission za pale na pale, na alifanya kazi mzuri sana, tuliona. Na kama vile huwa ninasema, amefanya so many successful mission. Tumeziona sana. Na tushamuona mara nyingi, amekataa hongo nyingi sana. Saizi angekuwa tajiri, angekuwa DCI Frederick, mtu tajiri sana. Lakini amekataa hongo nyingi sana. Alikataa pesa za damu. Akaamua kusaidia watu ambaye wako na ile shida yao ambayo inamleta pale ndiye awasaidie. Do you think he should trust him as well? It is up to you. For me, I think Senior David, you should trust Fred. Ni rafiki yako wa kitambo. Na ni mtu ambaye unajua kama alikuwa akusaliti, angekusaliti kitambo sana. Hata kwanza angekusaliti, angekuacha kule msituni na wale magaidi walikuwa wamekusingira kama masimba, kwa sababu alikuwa na opportunity nyingi sana. Yeye alikuwa na, kwanza wakati huo alikuwa na opportunity kubwa sana. Angechukua na ungewahi jua na ungeisha. Ungeuliwa kule na haungewahi jua kwamba umesalitiwa na mtu wako wa karibu ama brother yako. Lakini akakataa vyote, akapigwa kule msituni, akararua manguo, lakini akasema hawachi. Kama kila mtu anakumbuka wakati alisalitiwa na wale nini Officer James, ama sijui alikuwa anaitwa Officer nani, Officer James ama sijui alikuwa anaitwa Gerard ama something. But aliamua hata liweje liweje, hata kusaliti na akakuokoa. Tunashukuru Mungu. So kwangu mimi, na pia kuna wengi sana walitaka kumpea pesa, si hata hawa tu peke yake, wengi. Lakini alikatana na hizo pesa ili aweze kusaidia Senior David. Huyo ndio officer wa kwanza ama DCI wa kwanza, na hata wakati alikuwa anaitwa FBI, ambaye alikuja pale kwa studio na akaweza kumsaidia Senior David kwa roho safi, tukapenda kazi yake. And until today we love his work, na bado tunaendelea kusema he is perfect and how he do his thing. Mission zake zinakuwaga successfully. Hakuna mission ambayo isha fail. Ni hii tu ambaye alianza nao ikaachiwa katikati. Na mnakumbuka vizuri wakati ilianziwa ilikuwa imeenda kombo kombo. Wakati aliingia akaanzia kesi zake kule kwa kina Grace Naivasha, Aliendea nayo na hiyo kesi ikaanza kwenda mzuri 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 mzuri. Mahali iliharibikia ni mahali sasa pahali hakurudi tena hiyo one month, but one day you will know why he were never there for one month. Na msiwe mna speculate mambo mabaya. I know he was okay and I know he never take any bribe. That one I know. Na mtu asiniulize kwa nini namtetea ama ninajua aje. I know he never take bribe. Najua mahali alikuwa na mimi najua hakuchukua bribe. Hakuna kitu Chorea alimpatia. Hata wewe jiulize kama alipewa kitu na Chorea. Mbona Chorea alikuwa anamuulizia kule msituni wakiwa na Njagi? If you remember kule msituni alimuuliza Fred anakaaga wapi? Tunataka utuambie Fred anakaaga wapi? Ako anataka nikanyorie. Ehe. Now kama alikuwa amempea pesa, alikuwa amempelea wapi? Walikuwa wamejuana wapi? Now you can ask yourself, that is a very good question. Juu kuna watu ambaye ni magaidi wanachukuaga pesa, utawajua na mapema sana. Kama wale magaidi wa juzi, wale mliwajua hata kabla wajatoa miguu zao kwa ofisi, mliwajua mapema sana. But this one, Senior David, trust your friend. Me, I believe in him and I believe in his work and I believe he's not someone who is going to kukusaliti anytime. Unless sasa ni question tu ambaye inatutatanisha sana na huyu Motuse. Na mimi naweza nikasema huyu Motuse, huyu mzungu anaweza kuwa ameambiwa na Chorea, huyo Fred huyo nataka sasa uniletee huyo. Wewe enda kwa studio ujifanye unamjua ni rafiki yako, na uende pale hivyo wewe unini umpigie. Sasa na yeye kwa sababu hao watu wanatumia mashartani hao akina Chorea, labda naye wamemconfuse huyu nani DCI Frederick. Unasikia tu Ibra, hata ujui ni Ibra mgani kama mnajuana. We don't know, tutaona hiyo video leo. Tuone kama anamjua kwa sababu unaweza kuwa confused. You see? So simtetei, lakini those are so many questions we need to ask. But Senior David, trust your brother. This is your brother. And I know he's your real brother, true brother. Hakuna mtu huwa anasaliti brother yake. Hapana, labda ukuwe hauko on your sense. So, mtrust and God will bless you. Mkuwe na siku njema nyinyi wote. Najua nyinyi wote mko wazima kabisa. Tunaendelea kuomba na we love the work YouTubers are doing. They are doing very good. They are saving actually innocent people faithfully. And kazi ya serikali kama wameshindwa, nyinyi fanyeni kazi, mtalipwa dhamana. Bye bye.